Sema hivi, tunapozungumzia Kasboy, hiyo Kasboy imetoka wapi?
Aisee, imetulia. Yes.
Ni Kasimu ama kuna kitu kingine ambacho inamaanisha?
Ah, no, hiyo imetokana na jina Kaskile.
Oh,
Yeah, kwa sababu my official name naitwa Kaskile Tambwe Abdalla.
Kaskile Tambwe Abdalla.
Tambwe Abdalla. Yeah.
Oh, Tambwe kama Tambwe.
Tambwe kama Hamisi.
Hiyo ni Tabora au wapi?
I say hii hapa ni Kigoma.
Oh, ni Kigoma.
Kigoma yeah.
Okay, Kigoma boy. Kwa niko na Kigoma boy leo.
Yaani hujakosea kabisa.
Sasa imekuwaje kuwaje yani kutoka Kigoma mpaka Arusha? Mbona mbali sana?
Ah, mimi nipo Mwenge Catholic University ipo Moshi.
Okay.
Yeah.
Kumbe unapiga pale Mwenge bana.
Piga Mwenge bana.
Safi sana, safi sana. Tunasomea masuala gani?
I say ustawi wa jamii.
Ustawi wa jamii.
Yeah.
Babu kubwa sana hiyo bana. Sasa kwenye kipindi chetu hapa tuna segment moja inaitwa Campus Corner.
Yes.
Hii ni segment ambayo inatukutanisha na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali. Umeona eh? Huwa tunajadili mawazo mbalimbali. Mimi hapa wanachuo pamoja na msikilizaji, then inakuwa ni ubingwa kama ambavyo unajua, hiki ni kipindi cha vijana, so tunajadili mambo mengi sana. So njema sana, tuko na mshikaji kutoka Mwenge University, so imekaa poa sana. E bana, Kasboy anajihusisha na michongo gani?
Yes. I say Kasboy najihusisha na mambo mengi, ila kwa sasa hivi bado nimesettle na jambo moja kwanza ambalo ni tamthilia na mimi ni maigizo.
Ambalo ni lipi hilo? Oh, masuala ya tamthilia bwana we.
Yeah.
Sasa ndugu yangu, mbona wanasema kwamba tamthilia imekufa au kwa nini unang'ang'ania huku?
Ndio. Ah, kiukweli anayekwambia tamthilia imekufa huyo ni mwongo.
Wanasema kwamba Kanumba aliondoka na mavitu yake yote.
I say, yani narudia tena kwa herufi kubwa, huyo ni mwongo.
Kwa nini ni muongo sasa?
Ya, kwa sababu
Unamwaminisha vipi yani kwamba sio sawa hivyo?
ya unajua kipindi cha Kanumba kiukweli, yani unajua hizi social media zilikuwa hazipo, hazi expand sana, si unajua.
Sawa sawa.
Ila sasa hivi kupitia YouTube wao watu wanapata hela na wanapata fedha zaidi hata ya kipindi cha Kanumba.
Sawa sawa. Okay.
Ya, kwa hiyo ni ile tu kujikomiti wewe mwenyewe tu basi.
Oh, sawa. Tuachane na hayo masuala kwamba Kanumba aliondoka na vitu vyake.
Ndio.
Tuje hapo kwenye kupata hela sasa. Yaani ukijaribu kucompare enzi za Kanumba yupo na sasa hivi kuna mabadiliko unayaona?
Ya, mabadiliko yapo tena makubwa sana.
Sasa ni mabadiliko ya maendeleo ama ni mapungufu?
Ya, ni mabadiliko ya maendeleo kwa sababu kila kukicha ni unakuta wasanii wanazidi kuwa creativity yani ya.
Sawa sawa. Oh. Mbali na creativity, kingine kipi ambacho kinakufanya yani kinakuaminisha kwamba I say tasnia ya uigizaji imeendelea kupitia kitu hiki na hiki na hiki?
Ya, kitu ambacho kinachoniaminisha kwanza, moja ni umoja wa wasanii waigizaji.
Asante. Yeah. Sasa hiyo ni moja ya wasanii waigizaji hapo Mwenge University Arusha au Tanzania kwa ujumla.
Ah, hiyo ni Tanzania kwa ujumla, kwa hiyo ndio inatushika mkono na sisi hata Kilimanjaro, kwa sababu kwa mfano mimi upande pale chuoni asilimia kubwa sana huwaga natumia mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo chata mtaa ndio huwaga inanibeba.
Oh. Asante sana. Chata ya mtaa. Okay. Kwa hiyo sasa mpaka sasa tumeshaigiza labda kwenye tamthilia ngapi?
Ya, mpaka sasa tayari tumeshaigiza tamthilia mbili na tamthilia moja inaitwa The Paradox ambayo ilizinduliwa na meya wa manispaa Moshi mjini inaitwa Juma Raibu.
Oh. Okay.
Na ya The Paradox.
Paradox. Paradox.
Yeah.
Parallel. Paracetamol.
No, I mean kitendawili kwa Kiswahili.
Ndio paradox.
The Paradox.
Asante. Man. E bana, sasa kwa nini tusiite kitendawili tukaamua kuita paradox? Kwamba humo ndani ni Kiingereza kimetumika mwanzo mwisho au kuna wazungu wameshiriki?
Hapana, unajua kuleta ladha ya kitu kidogo.
Yeah.
Ya, ndio maana tukatumia The Paradox.
Oh. Kwa hiyo kumbe Kiingereza kinaleta ladha.
Ya, ladha.
Jamani. Okay. Basi sawa. E bana, niko na mtu mzima Kasboy, in case una lolote la kumuuliza kupitia 0752270000 itakuwa poa kinoma noma ukimuuliza, na mimi nitakufikishia hapa kila ambacho unakuwa unahoji. Huyu hapa anauliza kwamba anaitwa Halima, anauliza kibongobongo ni mwigizaji gani wa kike ambaye unamkubali zaidi?
Ah, kikweli yani from yani kutoka moyoni yani.
Yeah.
I say kiukweli Wema Sepetu.
Huyu ni wa kike, wa kiume blaza.
Ah, wewe ndio umeniambia ila kwa ni wa kiume kiukweli Gabo.
Yeah. Ah, Gabo Zigamba. And by the way, speaking of Gabo, kuna tuzo ambazo anagombea mshikaji ni kutoka nchini Nigeria pale vile. Wabongo wamekuwa nominated watu kama 10 hivi. Kuna Ben Breaker, Diamond Platnumz pia nimemuona na wengine wengine.
Lakini Gabo pia ni miongoni mwa majina ambayo yametokea, so tuna kila sababu ya kuungana kwenye hilo kwa ajili ya kupiga kura na vitu vingine kama hivi hapo. Nitakuja kukujuza zaidi siku ya kesho kwenye The Beat Show hapa hapa, ila kwa leo mimi niko na bwana Kasboy, inabidi tuzungumze naye hapa. Umemtaja Wema Sepetu, naye anagombea best actress, influencer, kitu kama hicho, yupo na yeye pale vile. So Gabo ndio ambaye unamkubali, naweza nikasema pia anakuinspire bila shaka, au sio?
Yeah, of course. No.
Na tuko na ndoto za sisi kuja kuinspire watu siku moja, yani kwamba bwana, yani sasa hiyo sasa ndo niko na mhoji mtu mwingine hapa, wewe I say Kasboy ananiinspire kinoma noma, yani ni miongoni mwa ndoto ambazo tuko nazo bila shaka.
Yeah, of course na najivunia pia kwa sababu watu wengi yani ndio wananifanya kwamba kusema endelea endelea, kiukweli yani mimi nikikuona wewe brother, yani natamani sana yani.
Yeah. Yeah. Asante.
Oh, kutokea hicho na mimi pia nikimwona Gabo yani of course yani nasema hapo uhakika.
Asante. Sasa umetutajia Paradox hapo, lakini kuna tamthilia nyingine ambayo tunakwenda kuiachia, si ndio?
Yeah, inaitwa Kichuguu.
Hiyo inaitwaje? Ehe. Haya sasa jamani, kuna Kijogoo inakwenda kutambulishwa huko. Sasa sijui kuna Kimtetea pia itakuja, ila fresh tu. Kijogoo imeongelea nini humo ndani? Maana hilo jina
Yeah, inaitwa Kichuguu.
ni kichuguu sio kijogoo.
Yeah, no, Kichuguu.
Hivi masikio yangu ana nini leo? Kichuguu, sawa sawa.
Yeah.
Ambapo ndani yani tupe angalau muhtasari, trailer, kipi ambacho kimezungumzwa humo ndani, kitu gani kimechezwa, I mean.
Yeah, of course yani Kichuguu ni kwamba kwanza ukiona tu imekaa kitaswira, ila inaonyesha kwamba mafunzo yake yaliyopo ndani kwamba vijana wengi wanapotea sana na wanapotea kwenye game, kwenye malengo ni kwa sababu ya vichuguu.
Yeah.
So vichuguu I mean, ah no, yani unakuta mamanzi yani sasa waliopakia kidogo ni huko.
Kitonga kile au? Eh. Ah. Sawa sawa.
Yeah.
Ndio maana nikwambia jina hilo. Basi sawa, kumbe na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Basi sawa bwana. Inaitwa Kichuguu ambayo humu ndani wahusika wake mbali na wewe kuna watu gani na watu gani pengine ambao umeshirikiana nao?
Yani yeah, of course wapo wengi sana, kuna kina KB, yeah, wapo Mwakano.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Na ilichukua muda gani mpaka kukamilika?
Kikweli imechukua kama miezi 3.
Miezi 3 mpaka ikawa imekamilika yote.
Yeah, kwa sababu sometimes unakuta unaingia location nini, kwa kuna baadhi ya vitu vingi
Sawa sawa.
wasanii
Yeah. Oh. Sasa tunakwenda kuizindua tamthilia Kichuguu.
Yeah.
Nataka nijue wakati mko mna shoot, wakati mko mnaiandaa, changamoto zipi ambazo mlikutana nazo kizikumbuka nasema bwana we tumekula msoto sana huko.
Yeah, of course kwa sababu kuna baadhi ya location kidogo inakuwa ni complicated, inakuwa ni tatizo, ni unakuta kuna maporomoko hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa ile kwenye kutembea sasa unajua hiyo Kichuguu unakuta wadada wamepakia yani. Kwa hiyo sasa kwenye kupanda ile mara unakuta anateleza yani, kiukweli kidogo inakuwa changamoto.
Yeah. Eh. Ehe.
Yeah.
Bwana shughuli ya Kichuguu hiyo. Kwa hiyo ile ndo kubwa ambalo mlikutana nalo kama changamoto.
Yeah, hilo ndio ilikuwa changamoto, na lingine ile tu yani unakuta mtu kusahau yani, unajua amepewa script sasa amesahau, kwa hiyo inabidi mwanze kuelekezana na kumpa moyo kwamba usijali, mambo yanaenda na atakamilika.
Sawa. Okay. Sawa sawa. Sasa tuje kwenye swala zima sasa la jinsi ambavyo mnakwenda kuizindua.
Yeah.
Ni inafanyikaje fanyikaje wa uzinduzi? Nadhani ni muda sahihi kabisa wa kuwajuza wananchi ambao wanakusikiliza muda huu hapa.
Yeah, of course. Uzinduzi tutaufanya ni Novemba ya ambayo tunategemea itafanyika pale pale Kilimanjaro.
Yeah.
Kwa hiyo St.
Yes.
Lorenzo ndo ukumbi ambao tutautumia kufika Moi Catholic University, basi mkono wa kulia pale, na expect kwamba mgeni rasmi anaweza akawa mkuu wa wilaya, kwa anaweza akawa Moshi vijijini au mjini.
Oh.
Ya, ila pia unajua kwenye hayo mambo sana waga yanahitaji financial. Kwa hiyo kwa ambaye atawishi kutusupport tuweze kuendelea zaidi, wadhamini nini.
For real. Wadhamini nini?
Kwa hiyo tunafungua mlango na tunapenda sana kwa tuweze kushikwa mikono, kwa sababu sisi tunahitaji tufanye vitu vikubwa ambao itakuwa ni mfano wa kuigwa.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Of course nilikuuliza kuhusiana na changamoto ambazo mliziface wakati mnaiandaa Kichuguu.
Yeah.
Sasa wewe kama wewe na career yako nzima ya uigizaji, ni mambo gani ambayo mpaka sasa hivi yanakulimit sana kwa namna moja ama nyingine, unaona hivi ni vikwazo ambavyo akijitokeza mtu akanishika mkono atakuwa amenitatulia?
Yes.
Ni mambo gani hayo ambayo?
Kiukweli niseme bwana financial.
Masuala ya financial.
Masuala ya maana kidogo, changamoto yani.
Changamoto. Shekeli.
Yaani ni mushkeli.
Noma kweli.
Ya, kwa sababu unakuta kuna wasanii baadhi unakuta ni wazuri, ila sasa kuweza kuwashirikisha inakuwa ni changamoto kwa sababu una fedha ya kuwalipa.
Yeah. Da kweli.
Unaona, kwa hiyo inakuwa changamoto.
Hiyo inakuwa noma kweli kweli.
Inakuwa noma yani. Tena wengine unakuta yani anaweza akaja hivyo ila akaishia njiani akasema kama vipi ongeza, kwa hiyo unakuta inaleta changamoto sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi tukizungumzia swala zima la tasnia ya uigizaji, katika yote ambayo nimekuuliza, sasa mimi naongea kama mdau na according to my research, kazi yangu mimi na ni lazima kufanya sana research ya vitu tofauti tofauti kuna jinsi game ambavyo inaenda.
Yeah. Yeah.
Inasemekana moja kati ya vitu ambavyo viliishusha game ya Bongo Movie, au sio, ni pamoja na kuendekeza sana matukio badala ya kazi.
Yeah. Yeah.
Sawa, napozungumzia matukio hapa nakuja kwenye issue nzima ya skendo, kiki na vitu kama hivyo, vilichukua nafasi kubwa kuliko kazi zao, hiyo ikapelekea kudrop.
Yeah.
Wewe unahisi labda matendo ya kiki yanaweza yakachangia kukuza jina la msanii ama kuipeleka kazi yake mbele?
Kiukweli mimi katika maisha yangu huwaga naamini kwenye kufanya kazi.
Okay.
Ya, siaminigi sana mambo ya kiki sijui nini, mara mtu amevua nguo sijui ndo no, ila mimi naamini kwenye kupiga kazi.
Eh. Eh.
Fanya kazi ionekane, watu wakusupport.
Oh. Sawa sawa.
Yeah.
Hivi kuna mchongo umetokea.
Yeah.
Aunty Ezekiel nadhani unamfahamu. Aunty Ezekiel bana wamebadilishana wanaume na Ruby bana.
Nampata vizuri. I say
Ruby kamchukua Iyobo, Aunty kamchukua Kusa.
Ayobu. Yeah.
Do you think ile inaweza ikawa ni kweli ni kitu ambacho kinawezekana kwenye maisha ya kawaida ama bado wanatupanga?
Kiukweli unajua bwana, ndio maana watu wasichukulie wakahisi si bongo lala, unajua ni sometimes inabidi tunajiongeza ya, kwa sababu vitu hivi pia vya mtandao sio vya kuamini sana, japo kwenye uhalisia waga yanatokea kwenye maisha, ila asilimia kubwa sio kuamini kila kitu kwamba lazima ukubali.
Eh, eh. Sawa sawa. Oh.
Hapana.
Oh.
Ya, fanya research, ukiona kama kweli umeimprove hapo sasa ndo lazima uianike useme hapa ni kweli.
Yeah.
Sasa kama inawezekana tu ni kwenye kamera afu ukicheki nyuma kamera wanapiga chazi, unafanyaje sasa?
Okay. Tatizo hilo kweli.
Inakuwa changamoto.
Changamoto kubwa kweli kweli. Ya bana, niko na mtu mzima KASBOY, nadhani unasikia jinsi ambavyo tunaenda. Tayari ni saa 9 na dakika 47. Hii hapa ni The Beat Show 101.7 Arusha 1 FM Radio. Tunaenda saa kabisa saa 10 kamili litakuwa tamati yetu, lakini kwa sasa tuna vingi sana tunazungumza naye, ila muda mchache ujao tunakwenda kuwasikiliza Hemags Institute of Health. Hiki ni chuo cha afya kutoka pale mjini Morogoro. Baada ya kuwasikiliza, tutakuja kuendelea kupiga story na huyo mshikaji ambaye tuko naye hapa hapa, lakini pia mzee babu, unasikiza mziki wa bongo?
Ya, kiukweli nausikiliza.
Oh, okay.
Ya, na naupenda pia. Ya, kwa sababu kwenye nani zangu nilizokuambia kwamba nadili na vitu vingi, ila mziki, madancers pia na hiyo ni miongoni.
Ngoma gani ambayo ni ngoma pendwa kwa muda huu hapa kwako wewe?
Kiukweli ndugu yangu,
Unaielewa kweli yani?
kiukweli bwana. Kuna nyimbo ambayo inanigusa ambayo naielewa, sema sasa ni changamoto sana kidogo kwenye kuiongea.
Eh, eh. Yanaiwa mitego nini?
Ndio hali nikakwambia kidogo ni changamoto kwenye kuiongea.
Sawa sawa. Bana wanangu, tena tukasikilize wadhamini then tunarudi. Ah, mzee wangu tumeua sana.
Au
Tumeua sana, vibe iko on point mpaka raha yani. Yani noma noma sana isi.
sio kinoma noma.
Ah.
Nakubali. Unaweza ukanania.